Uhali gani na karibu darasani. Leo tutakwenda kujifunza kusuka nywele hii ambayo unaiona katika skrini yako. Kama ni mgeni, hakikisha unagusa batani iliyoandikwa subscribe. Hii ni before kabisa hatujaanza kusuka nywele ya mteja wetu, na rasta tutakayotumia inaitwa Linda kutoka Darling Tanzania. Ni nywele nzuri, unique, lakini pia bunda moja tu linatosha wewe kusuka kichwa kizima. Okay, mwanzo kabisa tutaanza kwa kusuka vitunguu. Kisha tutasuka kichwa kizima. Baada ya hapo sasa tutaanza kucrochet. Na njia hii ninayokuonyesha ndio njia sahihi ambayo unapaswa kucrochet rasta hii ya Linda. Tofauti na hapo nywele yako haitakuwa na muonekano mzuri. Crochet kisha chomeka sindano yako ya crochet upande wa katikati katika nywele, alafu vuta nywele ya mteja wako. You can see that. Ivute mpaka pale ambapo nywele ya mteja itakapokwenda kuishia. Ni rahisi tu kama utafuatiliza kile ambacho sisi tunakufundisha kwa siku hii ya leo. Watu wengi mmekuwa mkicrochet, mnasuka mistari na vitu vingine, lakini still bado haiwi na muonekano ambao tunahitaji kwa siku hii ya leo, au haupati muonekano ambao sisi tunakufundisha vitu kama hivyo. So jitahidi utumie njia hii ambayo sisi tunakufundisha kwa siku hii ya leo. Kwa nywele hii tutaivuta mpaka upande wa katikati, yani mpaka pale ambapo nywele ya mteja itakapoishia. Kwa kama nywele ni ndefu utaendelea kuivuta zaidi. Kwa kama nywele ni fupi unaweza ukaivuta mara mbili, mara moja mpaka mara tatu. It depend na nywele yako still bado ikakaa vizuri. Okay. So wakati naendelea kusuka nywele hii, naomba nikwambie kwamba usukaji huu sasa ndio ambao tutautumia kucrochet kichwa kizima. Kama hujaelewa nitarudia kwa ajili yako wewe. Lakini kabla sijarudia, naomba nikwambie kwamba bado tunapokea wanafunzi wapya. Kwa wale ambao mnatamani kujiunga na chuo chetu cha urembo, tunawakaribisha sana katika chuo chetu cha urembo. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha kupamba maharusi, tunafundisha kozi nzima ya urembo. Jamani, urembo ni mada pana, masuala ya kucha, massage, waxing na vitu vingine. Kwa hiyo karibuni sana katika chuo chetu. Kwa wale ambao mtasoma kozi nzima, kozi nzima ni shilingi 600,000, lakini pia kuna kozi ya shilingi 300,000, itategemeana na wewe unatamani kujifunza nini na nini. Mbali na hapo, naomba hakikisha unatembelea ukurasa wetu wa Instagram ambao ni Farida Makeup Artist, lakini pia unaweza ukafollow page yetu ya chuo ambao ni Farida Beauty Academy. Kwa hiyo karibuni sana wapenzi wetu, muweze kujiunga na sisi. Kwa wale ambao mnatokea mikoani, hosteli zipo. Okay, tutaendelea sasa tulipoishia. So nitaendelea kuicrochet nywele yangu kichwa kizima. Baada hapo tutakwenda kustyle upande wa pembeni. Jamani, kama nilivyowaambia, mafunzo yetu ni mafunzo ambayo yanaenda katika mfululizo, yana mwendelezo. Kwa hiyo kama niliwahi kukufundisha kusuka vibutu vya mikono, basi tizama leo hii tunavisuka, lakini tunaenda kucrochet katika rasta. Kama nilishawahi kukufundisha kusuka nywele ya kucrochet, tizama leo tuna crochet katika vibutu. Kwa hiyo hakikisha haupitwi na darasa la aina yoyote, kwa sababu kila siku tunafundisha kitu kipya. Pembeni nita style kama hivi. Nadhani kwa wale ambao mmefuatilia jinsi gani ya kusuka nywele ya utumbo, hizi style ni style ambazo tumezisuka sana, tumezisuka mno. Kwa hiyo naomba niwaambie kwamba pitia video ambayo tayari nimeshasuka hii style kwa ajili ya wewe kuongezea ujuzi. Kitu kingine naomba nikwambie kwa wale ambao ni wateja tu, tunasuka nywele aina zote. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tunapamba maharusi pia. Karibuni sana katika beauty saluni yetu kwa huduma tu za kawaida za saluni. Kwa wewe ambao unahitaji kujifunza, karibu katika chuo chetu cha urembo ujifunze zaidi na zaidi. Baada hapo tutakwenda kumfanyia mteja wetu makeup, kisha nitakwenda kuonyesha ile ambayo itakuwa ni final look kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo kwa wewe ambao unahitaji vifaa vya makeup, tunakukaribisha sana. Seti nzima ya makeup ni shilingi 300,000. Utapata vifaa pamoja na bag ya kuhifadhia. Yes. So baada hapo nitakwenda kuvalisha vishanga. Vishanga hivi ni kwa ajili ya kupata bob style, kisha nitakata nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Baada hapo tutachoma upande wa chini, na huu ndio muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Mwisho wa darasa hili basi ni mwanzo wa darasa jingine. Endelea kuwa nasi na kwaherini.